Elimu bora, malezi mema, imani yetu, afya bora, talanta.
Karibu tena kwenye sehemu ya pili makala yetu Doa la Ndoa ndani ya jamii yetu, ambapo tunaangazia maisha ya Grace Juma, mama wa watoto watano aliyetorokwa na mumewe baada ya kujifungua pacha watatu. Wacha turudi kwake Grace tujue zaidi. Haya, mume kakuoa na unayopitia ni makubwa ukashindwa kuvumilia. Lakini umesema alikuambia kwamba mtu wa karibu aliye naye ni shangaziye. Basi ungeenda kwa shangazi yake ukakae naye, umwelezee masaibu unayoyapitia, labda angekusikia.
Wakati nilimwambia the first place aliniambiaga hiyo ni maneno yenyu na usijaribu kunipigia simu tena na usiwahi jaribu kuniambia kitu kama hiyo tena. Hiyo mtamalizana huko peke yenu, hata ukijisikia ujue kwenye utawapeleka mwendo watupe. Tunaja nao.
Tangu ajifungue amekuwa akiishi kwa kutegemea misaada tu ya Wasamaria wema. Takriban miaka 2 sasa tangu mumewe kumtoroka. Baada ya kujifungua akahamia mtaa ya Lakeview na sasa yuko hapa. Mbona basi akaamua kuhama Lakeview ambako alijifungulia huko?
Huko ndo kwenye niliona at least naweza anza maisha huko peke yangu bila ya mtu kunifikia. Juu hata wale wote wenye walikuwa kwa contact yangu, watu wa familia, ilibidi niwatoe ndo mtu asijue ninakaaje. Pande ya kwetu hawajai niacha. Juu kama madhe hana kazi, dadangu anauza kwa kibanda, hiyo kazi yake naye siwezi sema ati ndo kenye nitani, lakini akipata kidogo huwa ananikumbuka, huwa hakosi kunikumbuka. Saa zingine kama ako free anakuja ananisaidia kufanya kazi, lakini ni rare juu anakuwaga na mtoto mwenye ako na disability, hawezi muacha peke yake. Sasa watu wa kwetu waliamua tu kukubali kuchukua mzigo, though hata kama hawawezi.
Na je, nani anashughulika kulipa kodi ya hichi chumba ambacho anaishi kwa sasa?
Inalipwa na well wishers tu, mwenye amejitolelea ndo huwa anakaa over, at least analipa. Saa zingine pia ni ngumu upate unakaa sana kama sijailipa.
Mambo ya rent inabidi tunangoja pia well wishers, tunasanyana, tunamlipia rent. Kwa pahali alikuwa anaishi hapa, hii nyumba tumehama on Tuesday.
Wakati nilienda pale tukaomba na yeye na nikamwelezea nitaweza kurudi. Na kweli after 2-3 days nikaweza kusanya 2-3 friends na tukaweza kufika pale, ndiposa tukaweza by the grace of God tukapata chakula kidogo, diapers kidogo, marazi kidogo. Na kwa ile hali tukaona pia hata mazingira yenyewe sio safe, it is not conducive. Ndio tukafikiria even an extra, you know, a slightly bigger house even kwa sababu familia ni kubwa na pale hata na usafi kiasi si haikuwa hapakuwa sawa. Ndiposa tukaonelea ni vema hata tutafute hata two roomed place kwa sababu ni watoto wanatembea. And also the times tulikuwa tunaelezewa ni wagonjwa. Every now and then unasikia ni wagonjwa kwa sababu ya nini? Ya uchafu pahala pale.
Hapa kuna swala ambalo bado tuko gizani nalo. Yaani umekaa na mume kwa takriban miaka 5 na mmejaliwa wana si mmoja wawili, hapana watano. Lakini haujawahi hata siku moja kwenda kwao hata kakutambulisha kwa jamaa zake.
Sijaienda kwao, siwezi danganya. Watu wa kwao sema kukutana nao kwa barabara na huyo anti huyo mmoja mwenye alinionyesha, though kwangu mimi haikuwa vizuri mimi na yeye. Sijui aliniona aje.
Wacha tukafahamu basi mipango iliyopo kwa mama huyu ambaye amesimama na mwenzake kumsaidia, maana kuna leo na kesho. Wanampangia nini?
For now, unajua bado kitu yenye tulikuwa tunashughulikia ni chakula na well-being ya watoto. Kama sasa hii unaona kuna maziwa tumekuwa tukinunua because wamekuwa underweight. So for now tulikuwa tunashughulikia mambo ya chakula, kuishi na at least wakuwe na mahali conducive pa kuishi. Another thing, kama ni mambo ya kuishi, tulikuwa tuna hope maybe tutapata well wishers Kama kuna mtu mwenye anaweza jitolea wamsaidie mahali pa kukaa, so that unaona huyu ni mama, watoto wanakuwa na ni mtu mwenye anahitaji a lot of support. So kama ni mahali penye anaweza pata mahali penye atakaa, watoto wakue kidogo, kwa sasa hii hata tukisema tunamwekea kazi, huyu ni mtu hawezi fanya kazi yoyote. Au watoto wananyonya, unaona vile wananyonya wakiwa wote, huwa wanang'eng'ana hivyo wote hivyo. Sasa hata kusema ni kumwekea kazi. So for now ile kitu tulikuwa tunaomba ni mahali pake pa kukaa.
Kama tunaweza kupata pahali like a house somewhere, aweze kutengezewa nyumba pahala pale, na pia pale aweze kuwekewa biashara, kwa sababu hatuwezi every now and then kupeleka chakula, na tena unaona wengine wako shule, hawa watoto wanakuwa na mahitaji wanazidi kuwa mengi. Kama anaweza kupata pahali, aweze kupata nyumba na pia aweze kupata biashara pahali anaweza kufanya income, kwa sababu yenyewe huyu mama ni hard working, kwa sababu before she got triplets alikuwa hata anafanya vibarua ya kuvulia watu manguo.
Nini hasa kimemsukuma Magdalene kusimama na mwenzake aliye na uhitaji siku hizi zote?
My mom was a single mom. Alikuwa peke yake, na wakati tukiwa wadogo tumepitia maybe something close to what Grace is going through. Unaona? Because tumekuwa na changamoto tukisoma, tunakosa chakula, but kile kilinishangaza, wale watu wenye walikuwa around sisi hawakuwahi jua nini tulikuwa tunapitia. Kila mtu alikuwa anafikiria tuko sawa. Kama ni relatives, kila mtu kuna vile anakuangalia anasema uko sawa. But kuna wakati tulikuwa tunalala njaa mara mingi sana. So wakati niliona Grace, I had to go cry outside, 'cause ni kitu nimepitia na siwezi taka kitu kama hiyo ikihappenia watoto kama hawa, ile maisha si tumeishi. So nilisema hata kama ni ile kidogo ninapata, I will always be sharing with her. Yeah, 'cause ninajua wakati unapea mtu usimwangalie vile yako. Wakati unaingia kwa hii nyumba unapata hakuna chakula, hakuna mama mwenye anaweza nyima mtoto wake chakula. Unaona? First priority ya mama ni chakula kwa watoto wake. Lakini wakati unaingia kwa boma unakuja unapata watoto wanalia na hana otherwise. Unaona? So I know the pain ya kukosa chakula. Nilikuwa naangalia mamangu, ninaona ile mimi ndio last born kwetu. So nilikuwa naona wakati unajua ukiwa mtoto hujui ile struggle mzazi anapitia. Ile njaa uko nayo unalia, mzazi anakuangalia how helpless anakuwa. Yeah. So if I have kukuwa na familia zingine kama ni wamama kama hawa, uwasaidie, it is okay. Yeah. Siwezi taka kuona mtu akipitia situation kama hiyo. 'Cause most of the time you are not understood. Watu wanakuangalia, majirani, lakini hakuna mtu mwenye anaelewanga chenye mtu anapitia. Lakini sasa kuangalia mtu kama Grace, already hata bila kuniambia, I know the pain.
Kwa miaka mingi mitandao ya kijamii imechukuliwa vibaya na kuonekana kama jukwaa la kusambaza maadili mabaya katika jamii na kuporomosha maadili hayo miongoni mwa jamii. Ila hapa tunaona jinsi chapisho lililowekwa kuhusiana na mama huyu lilivyofanya msaada wake kupatikana. Tuitumie vizuri mitandao ya kijamii.
Kitu ya kwanza, 'cause social media ni mahali unaweza preach positivity. Kitu ya kwanza, a lot of people wana go through life na hawasemi. Unajua tuko na hizi appearances, unaona? Lakini wakati mtu ako peke yake kwa nyumba, unaona sahii kuna a lot of suicides, kuna a lot of domestic violence, kuna a lot of rape. So wakati mtu anatumia social media, try to be positive. Sema kitu positive tu out of nowhere, just be kind. Hujui nani itaguza. Because kuna mtu maybe ana hope kusikia tu that message of hope. Na maybe akisoma hiyo comment yako, kuna mahali utabadilisha mtu bila wewe kujua. So we need a lot of positivity on social media. Ku preach peace. Kuangalia yule mwingine wakati mtu anasema I need help, just reach out. Because mimi nili reach out kwa Grace, simjui, but I reached out. So ni vizuri wakati kuna unaona mtu anasema I need help, Ama kuna those post unapata mtu ameweka post iko na some hidden meaning. Just reach out. It doesn't cost you anything. Wanaume, mimi nina ujumbe moja. Wakati unachukua msichana wa wenyewe, unamtumia vibaya, unampatia watoto, unarudi unaenda zako. Huyo msichana ulisema ulimpenda, wewe mwenyewe ndio ulisema umempenda, ukampatia kila kitu, lakini wakati huyu msichana anarudi anapata mtoto, unamwabandon. You have a sister, you have a mother, you have aunts. Wewe wakati kitu kama hiyo inakufanyikia kwa familia yenyu, some of you get very angry. Lakini wakati wewe unafanyia mtoto wa mtu hauoni. Grace ni part of statistics za whatever is going on sahi kwa society. Just be responsible. Kama unajua hautaweza kutake care of watoto, jaribu kabisa uepuke kupata watoto. Do family planning, use protection, but usiharibu mtoto wa wenyewe. Kwa sasa huyu mama, she is 26. Kukuwa ni yeye analea watoto watano at 26, that is very sad. Tunaomba wanaume, usitumie mtoto wa wenyewe vibaya.
Naam, hapa ndipo Grace anapoishi, mama wa watoto watano. Alipata mtoto wa kwanza mmoja, mtoto wa pili mmoja, na mtoto wa tatu Mungu akampa watatu kwa mara moja. Na hivyo basi analea watoto watano. Lakini kile cha kuhuzunisha ni kwamba licha ya baraka hii nzuri ambayo anayo, basi baba wa watoto hawa akaingia mitini kwa sababu zake yeye mwenyewe, kamwacha Grace na mzigo wote. Unapomwamini Mungu, yeye hutumia watu kugusa watu. Na hawa watu ndio ambao waliingilia kati kutokana na hali ambayo alikuwa anapitia Grace ya kukosa chakula, ana watoto wachanga, na kumbuka alikuwa na wengine wawili. Hatusemi kwamba watoto ni mzigo, lakini sasa kwake ikawa ni mzigo, manake hana hali, hana jinsi, ikawa kwamba ni mzigo mzito. Na wale ambao waliweza kuona yale ambayo anayapitia kupitia mtandao wa Facebook ndio ambao waliingilia na wakaweza kumsaidia, na leo wamepata mahali ambapo anaweza kupumzika, angalau aseme kwamba nina hapa, na wewe ukinyosha mkono basi apate chakula cha kutia tumboni, apate nguvu na pia maziwa ya kulisha, kunyonyesha hawa watoto watatu, na vile vile pia bado wananunua maziwa mengine, manake yake hayawatoshi hawa watoto, hususan wana afya. Mmemwambia kwamba kilo za hawa watoto ni kidogo. Kama kuna mmoja hapa yeye anaelezwa kwamba ana kilo 5 na ni mtoto wa mwaka mmoja, waona. Kwa hiyo unakuta kwamba kilo zao ni kidogo sana na haifai kuwa hivyo. Vizuri kunyosha mkono kusaidia mwingine. Enaeli Luseno, jamii yetu, kutoka eneo la Pembe Mbili viungani mwa mji wa Nakuru.